Hatimaye alikuwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amezikwa leo eneo la Chato, huku mazishi yake yakihudhuriwa na halaiki ya watu wakiwemo viongozi kutoka mataifa mbalimbali. Magufuli alifariki wiki iliyopita kwa ugonjwa wa moyo na Watanzania wamekuwa wakiomboleza kwa siku 14 huku bendera zikishushwa nusu mlingoti.
Hii leo imekuwa safari ya mwisho ya hayati Rais Pombe Magufuli baada ya kuzikwa katika makaburi ya familia eneo la Chato mkoani Geita. Huzuni ilitanda, nyuso za kila mmoja zikiashiria pengo alilowaachia Watanzania kwa ujumla. Mazishi yake yalifanyika chini ya misa maalum huku utaratibu wote wa kijeshi ukizingatiwa, mizinga 21 ikipigwa kumpa heshima na taadhima. Ibada yake ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu.
Mara ya kwanza nilikuwa Chato kwa kampeni mwaka 2015. Mara ya pili nilikuwa Chato kuja kumfariji kaka yetu Rais Magufuli wakati ule alipoondokewa na dada yetu. Tulikuwa hapa Chato, na wakati tuko hapa tulikuwa naye siku nzima pamoja na viongozi wengine, na labda nilidhani nitarudi Chato kwa mara nyingine nimkute mwenyeji wangu yupo Chato, anipokee na kunikarimu kama alivyofanya mara ya mwisho nilipokuwa naye hapa. Lakini kinyume chake leo hii tumekuja Chato kwa madhumuni ya kumuhitimisha kiongozi wetu, kaka yetu, baba yetu, mlezi wetu, mwalimu wetu na mambo mengi mengi, kuja kumweka kwenye nyumba yake ya milele.
Kulingana na historia, ni mara ya kwanza ya Watanzania kuzika rais aliyefariki akiwa madarakani katika miaka 60 ya uhuru. Atakumbukwa kwa sifa kedekede, hasa kwa sera zake pamoja na kuiweka Tanzania mbele. Buriani hayati Mzee Pombe Magufuli. Julians Amboko, NTV.